Huyu mwanao kaniharibia maisha yangu huyu.
Mwanao wewe ndio umemharibia mwanangu.
Karibu ndoto zangu.
Mwanangu alitaka aende Marekani, ukamharibia mwanangu.
Sikiliza kwanza, mimi kwanza nasoma, ndo kwanza ni form 2.
Wewe.
Kwanza niko form 2.
Kwambia leo ndoa inafungwa hapa hapa, hamna cha msomi. Kama ulienda shuleni kufundishwa kutia mimba, sasa leo ndo ndoa inafungwa.
Tena mama, mimi nilikuwa naondoka naenda South
Ngoja.
We
Africa.
Huyu mimi akaniharibia ndoto zangu, mimi nasoma.
mwanangu alikuwa anaenda Marekani, nakwambia umemharibia mwanangu.
Tena alikuwa anatundula.
Sawa Marekani mimi nasoma, mimi mwanafunzi jamani, ndio kwanza niko bado form 2.
Wewe kijana, wewe mwanafunzi na wewe form 2 ulitiaje mimba huku?
Wewe ndio umeniharibia ndoto zangu.
Ulitiaje mimba huku kama wewe ni form 2? Hivi wewe kijana unanijua vizuri mimi wewe?
Mimi sikuwa na ratiba za mimba mimba.
Jamani, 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 tafadhali.
Mimi sikuwa na ratiba za mimba mimba.
Nini shida? Tafadhali, tafadhali jamani. Shida nini?
Shida nini? Muulize kijana wako kafanya nini hapa?
Eti umefanya nini?
Mimi nashangaa wanakuja hapa wanapiga na makelele.
Ehe. Nyie mmefanya nini? Wewe dada, umefanya nini? Nini ongea basi nikuelewe, nitakuchapa makofi wewe mbwa wewe.
Kanipa mimba.
Kakupa mimba.
Mimi naitolea wapi?
Mwanao anasoma?
Asomi.
Aha, pointi ya kwanza. Mnaona kwa mujibu wa serikali za nchi yetu ya Tanzania, demokrasia na maendeleo, ninasemaje? Huyu mwanao amembaka mwanangu.
Hiyo.
We,
Hakuna.
Umembaka.
huyu kijana wa kubakwa huyu.
Na sheria zilivyo unaenda miaka 30 jela dada.
Huyu.
Muongo.
We kijana wewe.
Wewe una miaka wewe mama nani, mama Mchamba wima tafadhali mwanangu huyu.
We kijana huyu.
Mwanangu tafadhali mama Mchamba wima.
Amemtia mwanangu mimba alafu anasema unasema amebakwa yeye.
Mama Mchamba wima mwanangu amebakwa huyu.
Yaani hakieleweki nakwambia.
Mwanao hasomi. Mimi mwanangu yuko form 2.
Wewe kijana unanijua vizuri mimi wewe.
Mwanangu yuko form 2.
Mimi nasoma, huyu ndo kani.
Yuko form 2. Kama yuko form 2 ina maana form 2 anaenda kufundishwa kutia mimba.
Wewe yuko form 2.
Lakini
Mwanao atachezea miaka 30.
Utachimbika nakwambia, na leo ndio itafungwa hapa hapa.
Itafungwa.
mama, mwambie kabisa.
We kijana unanielewa vizuri wewe.
Kijana wangu bado ni mdogo.
Ndio, waambie mjomba.
Tena huyu utamkunja kijana wako huyu.
Mjomba waambie. Mjomba waambie.
Wewe mwache.
Utamkunja huyu. We, amewezaje kumtia mimba huyu?
Wewe mama nani? Mama. Wewe mama nani mama?
We.
Hebu tulia njoo.
Hebu we kijana wewe.
Muulize, muulize alivyokuwa, muulize.
Hebu na wewe njoo. Ewe na bwana usimvute huko bwana mama nani?
We, tampiga.
Mama Ntamobwa nakuheshimu sana mama Ntamobwa.
Mjomba.
Mama Ntamobwa na
Waambie
Tamkanyaga mimi huyu,
waheshimu.
sheria hawa.
Unajua sheria ninaijua mimi.
tamkanyaga mimi huyu.
Mama, muulize.
Unaijua mimi sheria mimi ndio zaidi ya hapo.
Ninaijua na nawaambia ninaijua.
Mimi ndio naijua vizuri wewe.
Alikuwa anatundula kikweli kweli.
Wewe.
Alikuwa anafanyaje? Wewe subiri mama Ntamobwa, mama Ntamobwa.
Umesikia alikuwa anafanyaje?
Mama ngoja basi mama Ntamobwa